Unapoahidi jambo ili usiwe mnafiki, unatakiwa utekeleze. Kwa hiyo tunakwenda kumpiga tarehe 8 ili tuweze kupata shabiki mwingine ambaye mwenye mvuto atoke Simba aje kwetu Yanga ili tuendeleze furaha hii.
Meja, tokea uje upande wa pili haujaiga hata siku moja kukaa kumiss vile vitu ambavyo ulivyoviacha Msimbazi?
Nilishawahi kusema na narudia tena. Unapoachana na mwanamke au mwanamke unapoachana na mwanaume, unatakiwa cha kwanza kabla ya vyote ufute namba yake ya simu. Umeelewa? Lakini kama hujafuta namba yako ya ni namba ya ex wako, maana yake hujaachana naye. Sasa mimi namba za simu za ex wangu Simba maana yake nimezifuta, kwa hiyo sijawahi kumiss chochote, na kwa kifupi najuta kwa nini nishawahi kushabikia Yani najuta kwa nini nishawahi kushabikia timu ambayo haina maskani yake, kwa maana haina sehemu ya kupumzika, kwa maana ya klabu haipo, klabu yote wameikodisha, umeelewa?
Unafanyaje?
Najuta kwa sababu nilikuwa nashabikia klabu ambayo ina wanachama 17,000 nchi nzima. GB umemhoji hapa. GB sio mwanachama wa Simba.
GB?
GB sio mwanachama wa Simba. Kisugu sio mwanachama wa Simba. Dr. Mohamed sio mwanachama wa Simba. Mchungaji sio mwanachama wa Simba. Hao ni mashabiki. Umeelewa? Sasa unapokaa watu kama unaona wana influence kubwa kwenye timu, lakini timu haiwathamini. Hawathaminiki. Unaona wale jamaa wote wanasafiri safiri wanafanyaje? Wanapewa tu misaada na watu.
Wanapewa misaada?
Wanapewa misaada. Yani kwa kifupi wana masikitiko sana. Sisi Yanga tulipowapisa Simba ni kwamba tuna kitu kinaitwa influencers. Maana yake tunasafiri na timu, kwenye tiketi kama hizi timu inatujali.
Yampe vya bure.
Sio vya bure, tunafanya kazi, maana yake tunapoenda kwenye sokoni kwa kuhamasisha watu wakate tiketi, maana yake hatupewi bure. Tunatoa jasho na timu kama timu inatujali.
Meja, upande wa pili wanasema wewe bado una kadi ya Simba Sport Club.
Sasa Simba hawana kadi, mimi nitaipata wapi? Simba hawana, nimekwambia siku kimoja GB 64, muulize namwambia kuonyeshe kadi. Tena nilimpa zawadi nikamwambia nakupa shilingi 50,000 ukionyesha kadi ya Simba. Nikamwambia Kisugu nakupa shilingi 50,000 Hana, mtafute alafu Sikiliza.
Kisugu nayo anasema. anasema 54.
Mtafute Kisugu akikuonyesha kadi uje wewe uje uchukue 50,000 naye aje kuchukua 50,000. GB akikuonyesha kadi ya Simba aje achukue 50,000 na 50,000 nakupa kazi hiyo. Mchungaji akikuonyesha kadi ya Simba nampa shilingi 50,000 na sasa utakuwa karibia na 200,000 au 300,000 umeipata kutoka kwangu mimi. Hao watu nakwambia wakikuonyesha kadi ya Simba, mimi kadi ya Simba sina, lakini pale mwanzo nilikuwa na kadi ya mashabiki. Umeelewa? Nilikuwa na kadi ya mashabiki, lakini kadi ya mwanachama wa Simba ni watu wachache sana ambao wanazo. Na kama ukimwona Kisugu, Kisugu anatumia kadi ya marehemu babu yake. Alafu mtu kama Kisugu anatumia kadi ya marehemu babu yake.
Kisugu?
Umeelewa? Anaitwa Ali Sunani. Alafu mtu kama Jabiri wa pale Kalume naye anatumia kadi ya marehemu babu yake. Huyu Jibi ndio ana kadi kabisa. Na mchungaji ana kadi kabisa. Kwa hiyo ni wana masikitiko sana. Hiko kitu ndio ambacho mimi najuta kwa nini nilitumia miaka mingi kushabikia timu ambayo wanashindwa kutoa kadi za wanachama.
Yeye anasema kazi zenu mnazigawa kama njugu.
Inaweza kuwa tunagawa kama njugu, lakini tunagawa kwa manufaa, kwa sababu unaposhabikia timu unatakiwa timu ichangie. Sasa kwenye swala la kadi hivi, kadi yetu sisi ni shilingi 29,000. Umeelewa? Kwa hiyo mkipatikana wanachama kama milioni 1, milioni 2, maana yake hiyo ni fedha ambayo inaweza ikaenda ikaisaidia timu kwenye mambo mengi, kwenye usajili na kuendesha timu. Yeah.
Pengine tumalize na hili. Upande wa pili wanajidai sana na Mpanzu.
Wanajidai na Mpanzu, sisi tunajidai na Pacome Zouzoua. Naam. Kwa hiyo Pacome tuko naye, tuko na Azizi Ki, tuko na Maxim pia Nzengeli. Naam.
Meja, kuna swali hapa. Young Africans mmerejea katika ubora wenu ambao mliupoteza takriban miezi miwili kama sio mitatu, kiasi ambacho kilipelekea sisi wanahabari kuanza kuwajia juu kulikoni ama starehe zimezidi. Pengine kurejea kwa ubora kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo Maxim pia Nzengeli, lakini tumemtizama Prince Mpumelelo Dube pamoja na Mzize. Ni kitu pekee ambacho kinawapa jeuri kwamba pengine mnaweza mkaondoka na alama tatu mbele ya Simba Sports ambao wameendelea kuzichanga rata zao vizuri kuanzia ndani mpaka nje ya Tanzania.
Swali lako ulilouliza nimekuelewa vizuri, ni kwamba ni kama mtu ambaye umewahi kuendesha baskeli. Ukiendesha baskeli alafu ukakaa hata miaka 3 alafu ukaja kuiendesha tena, maana yake tayari ushajua. Yanga ilikuwa ni timu bora, isipokuwa kuna upepo fulani ulipita, ulipita upepo mbaya kiasi kwamba timu ika drop. Hicho kote hata sasa hivi ukiangalia Uingereza kuna timu inaitwa Man City ime drop. Hatukuwa wabovu, lakini tulikuwa tume drop kwa kiasi fulani. Kwa kasi yetu imerudi tena na tumerudi katika kiwango ambacho kizuri. Kwa hiyo tunachojiamini ni kwamba timu yetu ni nzuri na timu bora. Kwa hiyo huyu Simba tunaenda kukutana naye akiwa bado hajajipata.
Kwa hiyo yeye anajua ni kitu gani kitakachompata, na ndio maana sasa hivi hata yeye mwenyewe anajua kwamba anakutana na timu gani. Yanga tuna ubora wa kutosha sana na hatubabaiki na timu ambayo inajiungaunga.
Timu ambayo
inajiungaunga. Hii Simba unaiona sasa hivi ukiipa misimu miwili mitatu mbele inaweza kuleta ushindani wa kutosha. Hii kwa sasa wanatakiwa watulie, kwa sababu malengo ya viongozi wao ilikuwa ni kutengeneza timu. Sisi malengo yetu ni kuchukua vikombe, na ndio maana tulichokifanya sisi ni kuongeza baadhi ya wachezaji wawili watatu. Wao wamevunja kikosi kwa ajili ya kutengeneza kikosi kipya. Kwa hiyo waje kwa tahadhari kubwa, kwa sababu inaweza ikawapata aibu ya zile goli 5. Waje kwa tahadhari kubwa, kwa sababu hii Yanga kwa sasa imekuja ina moto mkubwa mno.
Meja, maneno yako hayo Meja.
Nasemaje? Hata wenyewe wanafahamu hilo. Na ndio maana hata ukimhoji kocha wa Simba anakuambia kwamba ana asilimia 45 mpaka 50 ya kikosi chake hakijakaa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuwapa adhabu, tunaenda kuwapa dozi kulingana na ugonjwa wao. Yanga hii sio ya kuchezea kabisa kiukweli. Yaani Yanga tumejipata.
Meja, pengine unachozungumza ni kizuri na chema kwa mashabiki wa Young Africans, lakini wapo ambao wanasema kwamba dabi iliyopita Elie Mpanzu hakuwepo na kuongezeka kwake ndani ya kikosi cha Simba kimeongeza ubora wa aina yake, na hata nyinyi mashabiki wa Young Africans mnashuhudia kile ambacho anakitoa Elie Mpanzu, na wapo ambao wanasema kwamba Mpanzu hakuna beki wa kumzuia katika ligi kuu ya NBC. Tulimuona akifanya makubwa, lakini akaonyesha kiwango kikubwa sana kwenye dabi iliyopita dhidi ya Azam. Kinachozungumzwa sasa hivi kuna kiafiki kwa 100% ama tusubiri nyie mmeandaa jambo lenu kwa Elie Mpanzu?
Hatujaiandaa sisi jambo kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ni mzuri kweli, lakini anacheza kwa dakika 30 mpaka 45. Na baada ya hapo unakuta amefifia. Na ukisema kwamba hakabiki, basi ingekuwa Simba anashinda kwa magoli mengi sana, kwa sababu kama mchezaji akabiki mpaka angekuwa anachukua mpira kuanzia golini mpaka kwenda kufunga. Ni mchezaji ambaye anakabika na mbona unaenda kushangaa Simba akashinda goli 3, goli 2, goli 1. Umeelewa? Ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuwa mzuri kwenye timu ambayo itafanya mashambulizi, yeye atageuka kuwa beki. Umeelewa? Kwa sababu na sisi tunafanya mashambulizi ya kutosha. Nimekwambia huko pembeni kuna Pacome Zouzoua, huko pembeni kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Aziz Ki. Kwa hiyo anacheza kwenye timu ambazo hazishambulii sana, ndio maana anaonekana mkali. Lakini kwa Yanga hii, kwa sababu kuna wachezaji ambao watashambulia, yeye atabadilika, atakuwa beki, kwa sababu yeye ana uwezo wa kucheza dakika 30 kwenye timu ambazo zina uwezo mdogo. Sasa akicheza na Yanga ambayo ina uwezo mkubwa, manake zile dakika 30 zitapungua zitakuwa 15. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 kweli Mpanzu anaweza akafurukuta, lakini baada ya hapo ataflop, kwa sababu anatumia nguvu nyingi, anatumia kasi nyingi na anamaliza energy mapema. Ni mchezaji mzuri, lakini labda kwa baadaye sana. Lakini kwa sasa kwa Yanga namna ilivyo, mimi naamini Elie Mpanzu atabadilika, atakuwa beki. Sidhani kama anaweza akapanda sana, kwa sababu upande wake anaweza akaka Shadrack Kiboka. Sasa namna Shadrack Kiboka anavyopanda juu na yeye akipanda, maana muda wote atakuwa anampa tabu either Shabalala au Kapombe, maana atawapa mateso sana wachezaji wake. Kwa hiyo akipanda sana atasababisha na sisi tupande sana, mwisho wa siku hii Simba wanaoitumainia wataikuta inabaki kuwa swala.
Unategemea wewe beki?
Nategemea atakuwa beki kwa sababu na wachezaji wetu watakuwa wanapanda sana na wana uwezo kuliko yeye. Kwa sababu mtu kama Pacome unamzuiaje? Ameonyesha kwenye mechi nyingi. Yeye hii ndio dabi ya kwanza anacheza, lakini Pacome ameshacheza mechi nyingi na ameonyesha uwezo wake. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sasa uwezo wa Mpanzu akiwa na timu ndogo na Mpanzu akiwa anacheza na Yanga. Pacome kashaonyesha. Kwa hiyo tunataka tunamsubiri huyo Mpanzu tuone katika hiyo dabi ataonyesha. Kwa hiyo akionyesha kwenye game hiyo, kweli mimi nitasadiki kwamba ni mchezaji bora.
Sawa, Meja, wao wanatamba kwamba wana safu ya kiungo bora zaidi ikiongozwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Ali Kagoma, wanaye Debora Fernandes Mavambo, lakini na nyie pia Young Africans mnaye Khalid Aucho daktari wa mpira, lakini mnaye Mudathir Yahya, lakini mna Duke Abuya. Pengine unaenda kuiona dabi ambayo imesheheni vita katika eneo la kiungo?
Hapana, sasa hivi tutakapopishana kwenye swala la wings, umeelewa? Kwenye swala la viungo ukiangalia, ukimpima huyo Kagoma na ukimpima na Khalid Aucho ni mbingu la ardhi kiukweli, lakini yani huwezi ukasema eti sasa hivi unaweka uwiano wa Khalid Aucho na huyo. Alafu bado ukimwangalia Mudathir Yahya na ukimwangalia na huyo Ngoma ambaye sasa hivi anaonekana kiwango chake kinafikia mwishoni mwishoni, unaona kabisa hakuna uwiano. Kiukweli bado tutakaoliona ni kwenye upande wa winga, na ndio maana sasa hivi watu wote wanamzungumzia Mpanzu, wanamzungumzia na Kibu Denis. Huko unaona kidogo Simba wanaweza wakaleta kidogo upinzani, lakini sehemu ya katikati hapo hapana, kwa sababu pale bado kuna unaweza ukamwacha huyo Mudathir Yahya, bado ukamweka Duke Abuya, ataonyesha upinzani. Na kwenye safu ya ufungaji Yanga anakufunga mchezaji yoyote. Safu ya mbele pale ukimchukua Aziz Ki, Ukamchukua Pacome, ukamchukua Duke Abuya, ukamchukua Chama ambaye anaweza akaanzia nje. Safu yote ina magoli mengi mengi. Kwa hiyo ya Simba kama Simba wanatakiwa wazuie watu karibia wanne watano waliokuwa pale juu. Ni kitu ambacho sio rahisi sana. Wao utamzungumzia tu Kibu Denis atakimbia kama winga, huyo Mpanzu atakimbia kama winga. Waulize sasa Kibu Denis ana magoli mangapi? Huyo Mpanzu ana magoli mangapi? Angalia forward yao kwa maana ya huyo Mukwala na Ateba. Hawajaipata na ndio maana hawana top striker. Yaani yule mtu anayesimama mmoja hawana. Unaona kwenye mechi anaweza akaanza nanili Ateba au akaanza Mukwala. Lakini Yanga panga pangu unamuona Prince Mpumelelo Dube anaanza kwa sababu tayari tushapata ni kwamba huyu ndiye striker wa kusimama. Wao striker wa kusimama hawana. Mpaka sasa hivi hata nikikuuliza wewe striker yupi atasimama kwenye mechi ya dabi au upande wa Simba. Kwa hiyo ni kubashiri kwamba anaweza akasimama Ateba au akasimama Mukwala. Kwa hiyo sisi tushajipata. Ile safu yote ya mbele pale inaweza akakufunga mtu yote. Hata yule Mudathiri haya anaweza akakufunga. Kwa hiyo sisi Yanga tumejipata.
Bwana, shukrani mengi.
Asante sana.
Simba!